Baba, asante kwa siku ya leo. Asante kwa wakati ambao umefika. Na Mungu, tunaenda kulisikia neno lako. Ikiwa tunaingia sehemu yetu ya tatu, tunaomba Roho Mtakatifu akawe kama mwalimu kwetu, akatusimamie na kutuongoza. Anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Chukua daftari lako, andika sehemu ya tatu, kuna sababu. Kwenye hizi wiki mbili tumeongelea sana kuna sababu, na kama umeangalia, tumeangalia sana namna ambavyo nguvu za giza zinaweza zikakusababishia usiweze kusogea. Na kwa namna moja au nyingine, ninaamini kuna sehemu umefika na kuna aina ya ufahamu wa ulimwengu wa roho umekuwa nao. Na ukiweza kuijua sababu ambayo inakusababishia usiweze kusogea, ni rahisi sana ukadili na hiyo sababu. Lakini kama haujajua sababu ama chanzo, ni ngumu sana kuweza kutoka kwenye tatizo ambalo unalo. Ni kama ukasikia kuna kibaka na wewe una silaha, lakini usijue kibaka amejificha wapi. Ni rahisi sana ukawa unapiga risasi, lakini bado adui yako hujaweza kumpata. Lakini ukijua amejificha kona fulani, itakupunguzia kutumia silaha ambazo ungezipoteza na ukatumia moja ukaweza kumpata adui yako. Kwa hiyo katika hizi sababu ambazo tumejifunza kwenye wiki hizi mbili, hakikisha unasoma, hakikisha unajifunza zaidi ili uweze kusogea. Leo kuna kitu nataka tukiangalie na nitahitaji usikivu wako wa hali ya juu sana. Sababu inayokusababisha wewe kusogea, neema inayokuwa nyuma ya hiyo sababu. Kuna sababu ya wewe kufanikiwa, na yawezekana kabisa kuna neema unayotembea nayo. Nikisema neema ni ile favor ya Mungu ambayo inakusaidia kufanya vitu tofauti na wengine. Okay, sisi sote tuna sauti, lakini wakipanda praise team kuimba kuna utofauti. Ni kwa sababu wao wana neema katika eneo la kuimba. Lakini hata kwa waimbaji kuna kutofautiana, neema juu ya neema. Inawezekana ukawa unasoma darasani, haujawahi kufeli mitihani, lakini haujawahi kuongoza namba moja. Lakini kuna mtu ambaye hatokagi katika namba moja. Na sio kwamba anasoma sana, anasoma kidogo tu. Huyo mtu tunasemaga ana neema. Neema ni uwezo wa Mungu ambao haujaulipia chochote, unaokutofautisha na watu wengine. Mimi nasemaga mama mtumishi ana neema ya kuomba. Sio kwamba mimi siombi, lakini ninajua neema ya kuomba iko juu yake. Hadi ameitwa jina, anaitwa Mama Fire Fire. Mbona mniiti mimi Baba Fire Fire? Ni kwa sababu mnajua hiyo neema baba hana. Ingawa baba anaomba, si ndio? Lakini kuna neema mmeiona juu yangu. Hata nisipouliza baba ana neema nini? Nani amekuambia? Neema haijifichi. Neema inakutambulisha hata kama kuna watu 1000, neema yako itakutambulisha. Hauna haja ya kupiga kelele. Na neema watu hawaifungi, watu hawafungi kupata neema. Neema inakuwepo tu. Watu hawatoi sadaka ili waipate neema. Neema inakuwepo tu. Ni kama wewe umeokolewa kwa neema. Haukuwahi kulipia ili uweze kuokolewa. Haukutafuta kwamba nautafuta wokovu, ilitokea tu ukaokolewa. Hiyo tunaita ni neema. Sasa kuna sababu, kuna neema nyuma ya sababu ya watu kusogea.
Na leo kuna kitu kimoja nataka nione, hiyo neema iliyojificha ndani ya mtu fulani usiyemuona. Kuna watu wengi sana tuna mambo yetu yanasogea, vitu vyetu vinasogea, lakini nyuma ya sisi kusogea na kuendelea kuna neema ya mtu tunaitumia, na bila kujua sisi kwamba tuko chini ya hiyo neema, ndio maana sisi tunasogea. Leo tukimaliza ibada hii na somo hili, kaheshimu watu ambao uko chini yao, kwa sababu kuna neema ambayo wanaiachia juu yako bila kuonekana kwa macho, na ni kwa sababu uko pamoja nao kuna vitu vyako vinasogea hata kama hujaomba. Kuna vitu vyako vinakwenda hata kama haujavitafuta. Sio kwa sababu ya uwezo wako, kwa sababu kuna neema ambayo we unayo, lakini kwenye hayo mazingira sio neema yako inakusaidia, kuna neema ya mtu mwingine inakusaidia. Kwa wanandoa, inawezekana upo kwenye ndoa na kuna vitu vyako vinasogea kumbe unatembelea neema ya mke wako. Yaani huyo mama ni sosi ya wewe kuonekana na kung'aa. Alafu inawezekana huyo mama hana akili kama wewe, ila ana neema ambayo ikiachiliwa kwako kuna vitu vyako vinasogea. Ni rahisi sana ukadhani ni uwezo wako. Nataka nikwambie, muache huyo mama uone. Hapa mama wanapenda. Au niombe session kwenye Serenity. Eti mama si uniweke. Na kuna wengine ni mama, huyo baba, mizimu ya kwenu ni mikali, mashetani ya kwenu ni makali, lakini kwa sababu uko na huyo baba kuna vitu havitokei kwenye maisha yako, lakini kwa ndugu wako vitu vibaya vinatokea. Wewe mwenyewe ukikaa unajua kabisa ndugu yangu sehemu fulani atoboi, lakini kwako vitu vinasogea, sio kwa sababu ya akili yako na uwezo wako. Kuna neema, uko chini ya mtu fulani, umeambatana na mtu fulani mwenye neema fulani. Hivi unajua kwamba kuna watu nguvu za giza haziwapati hata uwaloge? Sio kama unanielewa. Ngoja nikwambie. Abrahamu alilogwa na nani? Danieli alilogwa na nani? Kulikuwepo na wachawi hawakuwepo? Si walikuwepo? Means kuna watu wana neema, nguvu za giza haziwasogelei. Na hao watu, uje kuna utofauti wa nguvu za giza kukuattack na kuna tofauti ya mtu kutenda dhambi. Hao watu wanaweza wakatenda dhambi, lakini haimaanishi nguvu za giza zinaweza zikawaattack. Lakini wewe jaribu kutenda dhambi uone mlango utakaofungua. Usiku unaanza kukabwa. Majini mahaba yanaingia kama yamefunguliwa geti. Ni kwa sababu gani? Neema zinatofautiana. Sasa leo tuangalie kitu ambacho kitakutofautisha. Na leo ukiondoka ukijua una mtu fulani unatembea naye na kuna vitu vyako vinasogea, usiwe mwepesi wa kuachana na huyo mtu kama Mungu hajakwambia achana naye. Halo? Sikiza. Inawezekana kabisa ukamzidi mafanikio lakini usimzidi neema. Inawezekana kabisa ukamzidi kila kitu lakini usimzidi neema. Kwa sababu neema haipimwi kwenye vitu. Neema tunaangaliaga matokeo. Si kama naeleweka. Neema hatupimi kwenye wingi wa vitu. Neema tunapima kwenye matokeo. Inawezekana una mtumishi wako ukamzidi kila kitu. Nilikuwa namsikilizaga marehemu mtumishi mmoja kwa mkubwa Nigeria. Baba yake wa kiroho ni mzee mmoja, hana hata kanisa. Sio mkubwa kivile. Anakaa kwenye kanyumba kadogo tu. Lakini huyo mzee neema anayotembea nayo, yule baba akifika na ukubwa wa kanisa lake alikuwa analala chini, kwa sababu anaitambua neema ambayo iko juu ya yule mzee. Kuna mtu inawezekana ni rafiki yako unatembea naye, umemzidi cheo, umemzidi kila kitu, lakini nataka nikwambie kuna neema ambayo anayo kwa sababu wewe uko naye. Kuna vitu kwako vinasogeaga kwa spidi na usitambue kwamba ni kwa sababu uko na yule mtu. Fungua mimi kitabu cha Yohana 17 mstari wa 12, nisomee.
Yohana 17 mstari wa 12.
Yohana 17:12. Nilipokuwako pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Rudia tena.
Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Biblia inasema nilipokuwa pamoja nao. Huyu ni Yesu anasema nilipokuwa na wanafunzi, nilipokuwa na wale disciples 12, nilipokuwa pamoja nao kuna kitu kilitokea. Yesu anasema mimi niliwalinda. Kwa hiyo chochote kilichokuwa kinatokea sio kwa sababu ya nguvu zao, ni kwa sababu yangu mimi Yesu nilikuwa pamoja nao. Mimi nikawatunza. Sikuwalinda tu, nikawatunza. Kwa sababu mimi Yesu niko pamoja nao. Anachokionyesha nini? Anasema usione Petro akifanya vitu afu hakuna mtu anaweza kumkamata. Usione miujiza ambayo inafanyika. Inafanyika sio kwa sababu wanaomba sana, sio kwa sababu wanafunga sana, ila kwa sababu wako na mimi Yesu. Nilipokuwa pamoja nao niliwalinda. Nilipokuwa pamoja nao niliwatunza. Kwa hiyo mafanikio ambayo yataonekana Petro amejenga, Petro amefungua biashara, Petro ameanza kufahamika, sio kwa sababu Petro ana akili sana, ila ni kwa sababu nyuma yake kuna mtu ana neema isiyoonekana yuko pamoja nao. Na huyo mtu ni kijana mdogo mwenye miaka 30. Sio mtu mzima. Ni kijana mdogo ambaye ametokea kwenye familia ya mafundi maseremala. Ni kijana mdogo ambaye hana historia yoyote kubwa, lakini anasema maisha yao yote yalionekana yanakuwa na kuongezeka, sio kwa sababu mimi niko katika ofisi yao wameniajiri, ila wanaambatana na mimi. Yesu ana confidence, anasema hivi, nilipokuwa pamoja nao niliwatunza. Ndio maana kuna sehemu nyingine anasema akawagawa makundi makundi akawatuma. Afu akasema nendeni. Nendeni mkahubiri, nendeni mkatoe nini? Pepo. Na walipoenda waliporudi walisema mapepo yanatutii. Miujiza imefanyika. Afu Yesu anasema msifurahi kwa sababu mapepo yanatii, ila ni kwa sababu majina yenu yamefanya nini? Yameandikwa mbinguni. Manake walikwenda ingawa wanaonekana wao, lakini nyuma kuna neema ya Yesu ilikuwa inatembea nayo. Kwa hiyo manake kuna favor, unaweza ukawa unatembea na favor ya mtu bila wewe kujua kwamba kusogea kwako kuna mtu anakulinda. Kusogea kwako kuna mtu anakuombea. Kusogea kwako kuna mtu anatamani kuona mazuri kwako. Sio kwa sababu yeye ameshindwa, kuna neema hauna, ila yeye kuna neema anayo. Na ukijua kuna mtu ana neema fulani ambayo inakusaidia kusogea, hautamdharau yule mtu. Ndio kwanza utaongeza kumpenda. Ubaya wetu tunaonaga kwamba ni kwa akili zetu na uwezo wetu. Nataka nikwambie, siku utakayoachana naye na umeachana naye vibaya, sio kwa neno lake zuri, utaanza kuona vitu vinavyoanza kugoma. Anasema nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda. Naliwalinda. Kwa hiyo ukianza kuona hakuna nguvu ya giza inayoweza kukaa ndani ya Petro, ujue kuna mtu anamlinda. Ukianza kuona hakuna askari anaweza kumkamata pepo, ujue anamlinda. Alafu mwisho anasema hivi, ingawa anasema isipokuwa yule mmoja mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Maana yake yuko mmoja ambaye niliuondoa ulinzi wangu, na nilipoiondoa neema yangu kuna kitu kilitokea kwake.
Maana yake Yesu anasema hivi, ingekuwa nimeamua Yuda asinisaliti, asingeweza kunisaliti. Ningeamua Yuda asiniatake, asingeweza kuniataka. Na ukisoma kwenye kitabu hiki cha Yohana mbele kule anasema alipochovya tonge pamoja na Yesu, ndipo Yuda akamsaliti Yesu. Means katika chakula kuna mlango Yesu mwenyewe aliufungua. Akasema akila na mimi kuna mlango wa nguvu za giza naufungua, ili nguvu za giza ziweze kuingia kwa Yuda anisaliti. Means mtu mwenye neema ambayo inatembea na wewe ana uwezo wa kukutamkia vitu vikawa ama asikutamkie vitu na visiwe. Na ndio maana nasemaga kuwa makini na roho yako, umeamua kuisubmit kwa nani na wapi. Unajua kwamba kuna watumishi wana neema ambayo wakikutamkia vitu kwako vife vinakufa. Unajua hiyo? Hello? Unajua kwamba kuna watumishi wakikutamkia neno la baraka kwako linakuwa. Lakini pia kuna watu sio watumishi wana neema hiyo, wakikutamkia vitu kwako vinasogea. Na wakiamua kuvisimamisha vitu kwako havisogei. Kwa hiyo kuwa makini nani unaambatana naye na wapi roho yako umeiweka. Kwa sababu unaweza ukafungua mlango mkubwa sana wa ulimwengu wa roho kuanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Biblia inasema nilipokuwa pamoja nao niliwalinda. Walipokuwa chini yangu walikuwa wanasogea. Walipokuwa pamoja na mimi vitu vyao vilikuwa vinaendelea. Sasa ni rahisi sana ukaachana na huyo mtu baada ya kupata mafanikio. Mnakumbuka historia ya Abraham na Lutu ya? Biblia inasema katika Mwanzo 13, Abraham akaambiwa toka katika nchi ya ndugu zako. Alafu Lutu akaambatana na Abraham. Ngoja nisome Mwanzo 12 mstari wa 4. Biblia inasema basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Sio Lutu aliamliwa na Bwana, ila Abraham ndiye aliongea na Bwana. Manake mwenye neema ya kusababisha kusogea sio Lutu. Mwenye neema ya kusogea ni Abraham. Lakini kwa nini Lutu akaamua kuambatana na Abraham? Wakati Lutu kulikuwa kuna babake anaitwa Nahori, babake mdogo mwingine. Kwa nini asibaki na Nahori? Kwa nini asibaki na ndugu zake pale Harani? Kwa nini Lutu akaamua kuambatana na Abraham? Kwa sababu Lutu kuna kitu alikiona kwa Abraham. Na akajua kabisa hii neema mimi sina, ila nikiambatana na huyu jamaa, hey, maisha yangu yatabadilika. Katika vitu ninavyokuombea kabla hujamaliza huu mwaka, Mungu akakupe jicho la kumwona mtu mwenye neema ya kitu unachokitafuta. Sio kama naeleweka. Yani God to give you a sight to see the potential, a potential people in your life. Ukamwona mtu mwenye neema ambaye ukiambatana naye unajua kabisa huyu jamaa ni swala la muda tu, lakini akisogea na mimi nimesogea. Akifanikiwa na mimi nimefanikiwa. Kwa sababu neema ina tabia ya kuambukiza upako ambao uko juu ya mtu. Hivi unajua neema ya kanisa ambalo upo linaweza likaathiri maisha yako. Ukiwa kwenye kanisa ambalo linahubiri umaskini, umaskini, nataka nikwambie hiyo neema ya umaskini itakuja juu yako. Na ukiwa kwenye kanisa ambalo linahubiri mafanikio na kuendelea, Wakristo kuwa matajiri, Wakristo kumiliki mabiashara, Wakristo kumiliki maofisi makubwa, kila siku wanatamka hayo maneno, automatically hiyo neema inaenda nawe. Utashangaa kuna vitu vinakufuata sio kwa sababu unaomba sana, ni kwa sababu uko chini ya neema. Na ninasemaga katika makanisa ambayo sitaki kujua reality zingine, ila nasemaga hili neno katika kitu ambacho ninachoshua, neema ya kuendelea iko Dodoma. Iko Dodoma. I'm telling you, wewe jiambatanishe chini ya hii neema.
Usipotoboa, njoo niambie baba sijatoboa. Kwa sababu I'm sure lazima utoboe. Unasali, unaamka usiku, tuna mapambazuko, si tuna ibada gani? Ukija tuna ibada inaitwa push. Wiki nzima hapo hapo kuna serenity. Uko chini unaitolea na madhabahu sadaka. Kanisa linasogea, wewe usisogee, na unajibidisha kwenye kazi. Aise, usipotoboa njoo. Asante, napokea. Njoo. Kwa sababu I'm sure amenipa niwalinde na niwasogeze. I know the grace. Sikiza, ukiwa unaijua neema unaijua tu. Eti dada Priscilla, ukiwa na CPS unayo tu. Hizo uitamke usitamke, si ya kwako. Ukiwa nacho ni cha kwako, na nilisemaga Mungu anyang'anyi ila uovu uondoaga. Mnakumbuka hilo somo? Mungu akikupa amekupa. Hauhitaji unacho. Na kama huna, tafuta mtu mwenye neema, ambatana naye. Yaani ukijijua wewe sio mfanya biashara na unatamani kufanya biashara, usianze biashara, mtafute mtu mwenye neema nini? Ya biashara. Afu huyo jamaa ili afanye biashara hahitaji kuomba, anaombaga kwenye mambo mengine ambayo hana neema. Mtu mwenye neema hakiombei kile, yaani akiomba anatengeneza mahusiano tu na Roho Mtakatifu, lakini hakiombeagi kwa kitu ili kitokee. Kinatokeaga automatically. Lutu akamwona Abraham yuko tofauti na Nahori. Mzee Tera alikuwa na watoto watatu wa kiume. Ana mtoto anaitwa Harani, Nahori na Abraham. Harani alikuwa babake Lutu, akafa mapema. Na hiyo kiweke kwa kitu. Tera wakati anaondoka Uru ya Kaldayo, amefika Harani, wakaweka kambi, mji unaitwa Harani. Abrahamu anaachana mzee Tera baada ya kufa, Mungu anamwambia enuka, ondoka mpaka mahali nitakapokuonyeshea. Kuna ndugu zake wengine wengi walikuwepo pale Harani, lakini Abrahamu akanyanyuka peke yake kuondoka. The moment anainuka, Lutu hakutaka kubaki kwenye yale mazingira. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu Lutu alikiona Abrahamu anacho ambacho ndugu zake wengine wote hawana. Ninakuombea Mungu akupe macho ya kuona vitu ambavyo watu wengine waliokuzunguka hawavioni. Yaani ukiwa una jicho la Mungu kuona, kuna vitu utakuwa unafanya watu wanakushangaa, lakini ni swala la muda. Vitu vitaanza kutokea ambavyo wao hawajawahi kuviona. Sikiza, wanaondoka hawana chochote, ila wanaondoka. Lutu ni mtoto mdogo, lakini anamwangalia babake mkubwa anaitwa Mr. Abraham ana miaka 75. Akasema nitaambatana na huyu mzee. Haijalishi muonekano wake, haijalishi hana uzao miaka 75. Haijalishi wanamuita Sara ni tasa, wanamuita Abrahamu mzee asiyekuwa na mtoto, lakini ninajua ingawa hana mtoto, ingawa amezeeka, lakini huyu jamaa ana neema ambayo mimi sina. Na hiyo neema hata Nahori hana hiyo neema. Kuna muda namsomaga Lutu mpaka akasema huyu jamaa alikuwa genius. Kiuhalisia nataka nikwambie Nahori alikuwa anaonekana amefanikiwa kuliko Abraham. Kwa sababu Nahori alikuwa na watoto. Si mnakumbuka mke wa Isaka eh? Ametokea katika ukoo wa Nahori. Unamkumbuka Laban? Ametokea kwenye ukoo wa nani? Wa Nahori. Wake zake Yakobo wote wametokea kwenye ukoo wa nani? Wa Nahori. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wana mafanikio kuliko Abraham. Lakini Lutu hakupima kwa muonekano wa macho, alikiangalia kitu ambacho ndugu zake wengine wote hawakukiona. Alijua kabisa huyu jamani nikiambatana naye ni swala la muda tu, akitoboa na mimi nimetoboa. I'm telling Mama Weja, ni swala la muda tu. Tukitoboa umetoboa. Kama unayo neema huna, na kama unayo unayo. Wewe mwambie, hebu andika una neema gani? Kila mtu andike kwa dakika chache. Swali, utajuaje una hiyo neema, si ndio? Si ndio?
Nina neema ya kufua nguo. Are you sure itakutofautisha? Neema ni kitu, favor inayokutofautisha na wengine. Andika kitu chako ni kipi? Neema yako ni ipi? Ukiweza ku identify neema yako, tutasogea sana. Alafu ukimaliza andika neema ambayo unaitafuta usiokuwa nayo. Ili kuijua una neema, vitu ambavyo hautumii nguvu kufanya, that is your grace. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Ronaldinho. Wenzake wakiwa wanacheza mpira, yeye yuko klabu anafanya vitu vingine. Mweke kesho, mweke wapi? Uwanjani. Ninyi mliofunga na kuomba na kufanya mazoezi, yeye ndo ataonekana bora kuliko nyinyi. Grace was upon him. Kitu ambacho ile neema, kitu ambacho sio kwa nguvu zako ila unakifanya. Wengine wanatumia nguvu yao. Alafu ukimaliza andika neema ambayo hauna. Neema ni moja tu. Ile hivyo vingine unaweza kuviandika vingi. Kitu gani ambacho una struggle kukitafuta au kukipata? Hiyo neema hauna, maana yake iko juu ya mtu mwingine. Tayari? Sasa tunaendelea afu utakuja kujua. Biblia inasema Lutu alipoondoka naye, mlango wa 13, wakafika Kanaani. Alafu mnakumbuka kwamba kulikuwa na njaa, eh? Ilipokuwa njaa, Abraham akaenda Misri. Alafu Biblia inasema alipokwenda Misri, Lutu naye walienda Misri. Alienda pamoja pia na nani? Na Abraham. Means Lutu alichokuwa anakiona ni zaidi ya mafanikio ambayo Abraham alikuwa nayo. Na ndio maana hakumwacha Abraham kwa sababu ya mazingira. Alipokuwa nacho hakumwacha, na alipokuwa Abraham hana bado hakumwacha. Sasa mtu ambaye ana neema unayoitafuta, ukiona amedondoka haimaanishi ile neema imedondoka kwake. Mazingira yanaweza kumkataa, lakini neema haiwezi kumkataa. Wanadamu wanaweza kumkataa, lakini neema haiwezi kumkataa. Kazi inaweza kumkataa, lakini neema haiwezi kumkataa. Ingawa Abraham ana neema na amesemeshwa na Mungu, lakini Kanaani ilimkataa mara ya kwanza. Ukame ukatokea, ikabidi ahame kutoka Kanaani akaenda Misri. Lakini haimaanishi umaskini aliokuwa nao mpaka anakimbia kwamba neema imemkimbia. Sasa ilitakiwa Lutu baada ya kumwona Abraham amefilisika, yeye arudi nyuma. Lakini Lutu, Biblia inasema akaambatana na Abraham mpaka Misri, wote pamoja. Ukimjua huyu mtu ana neema ambayo mimi sina, hakikisha haumwachi. Na nitakwambia baadaye unamwachaje ukitaka kutoka. Hakikisha hautoki kwake. Na kama unatoka, hakikisha unatoka kikanuni. Kwa sababu usipotoka kikanuni, ile favor ambayo iko kwake haiwezi kufanya kazi kwako baada tu ya kuwa naye mbali. Sasa naposema kuachana naye, inawezekana yeye mwenyewe akasema kuanzia leo mimi na wewe basi, ingawa mnatembea pamoja, means neema yake haiwezi kufanya kazi kwako kwa sababu ameizuia. Inawezekana ukasema sitaki kufanya naye kazi huyu mtu, kaenda mbali kuishi naye. Akikata hiyo connection, kuna vitu kwako havisogei. Hello? Biblia inasema waliporudi, mlango wa 13 mstari wa 5, Biblia inasema hivi, andika nitakusomea. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Waliporudi kutoka Misri, mafanikio yakaanza. Mafanikio hayakuanza kwa Lutu, mafanikio yalianza kwa Abraham. Alafu angalia, yule yule Lutu alikuwa mtoto hana kitu. Abraham alipokuwa anasogea, Lutu naye akawa anasogea. Abraham akipata ng'ombe watatu, Lutu naye anapata ng'ombe mmoja. Abraham akifungua maduka 6, Lutu naye anafungua maduka mawili. Biblia inasema hivi, na Lutu aliyesafiri, na Lutu aliyekuwa pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe. Hey.
The same mtu aliyekuwa maskini, lakini kwa sababu tu hakuvitafuta kwa nguvu zake, kwa sababu aliambatana na mtu mwenye hiyo neema, the same na yeye akawa tajiri wa mifugo. Na ndio maana hakunaga mtu anayetembea na neema naye akabaki vile vile. I want to assure you. I want to assure you. Kama kuna neema mmeiona kwangu mimi ya ualimu, ni swala la muda na wewe ukisimama sehemu utakuwa unahubiri na kufundisha kama mimi ninavyofundisha. Na ukiwa sehemu chini ya neema ya prophets, prophetic mantle ina rahisi kaja juu yako. Ukiwa kwenye kanisa ambalo kuna neema ya kuomba, automatically baada ya muda nawe utakuwa ni muombaji sana. Ukiwa chini ya neema ya kanisa yenye neema ya healing, ni swala la muda hao watu ambao watakuwa serious, ile neema pia inashuka juu yao. Wanasema ni kama mafuta ya Haruni, si ndio? Yanaanza kumwagika kutoka wapi? Kichwani mpaka kwenye nini? Kwenye ndevu, na yanashuka. Kwa maanake neema siku zote lazima ianzie sehemu, na yeyote ambaye yuko chini ya hiyo neema, hayo mafuta lazima yashuke juu yake. It's a principle. Means the same. Kama kuna mafuta ya laana sehemu, ni rahisi pia kaanza kushuka na kwako. Kama kuna mafuta ya umaskini sehemu, ni rahisi pia yakawa nashuka kwako. Kitu gani unatumia nguvu kukipata? Kitu gani unatumia nguvu kukipata? Unapokiandika leo, anza kuwaza fulani hatumiagi nguvu kukipata. Na kufundisha siri za kuweza kupata kitu ambacho unakitafuta. Kuna mtu ukiwaza hivi hata humu kanisani tu ukipiga jicho hivi unajua fulani hatumiagi nguvu. Huyu jamaa ana grace, unamwandika pale kwenye kitu unachokitafuta fulani. Unaweka kwenye mabano. Fulani hatumiagi, yeye jamaa biashara akiongea tu na manager wa benki wa mikopo wamempa, hata wasomi proposal yao. Lakini ya kwangu mimi narudishwa miaka na miaka, hawataki kunipa hela. Sio swala la kufunga na kuomba. Weka kwenye bracket, muandike jina, nasema huyu ana neema. Wewe una neema ya kunukia vizuri na kuvaa vizuri, lakini hauna neema ya kujenga. Kuna mwenzako anuki vizuri kama wewe, lakini ana nyumba hizo 4 na umemzidi kipato. Sio swala la kipato, ni swala la kocha kufanya. Unafanya nini? Tunaelewana? Mnanielewa? Lutu akaambatana na Abraham kutokea Uru ya Kaldayo. Baada ya miaka 20, miaka 10 na 20, Lutu akawa na makundi ya ng'ombe mengi kama Abraham. Ukiona kuna kitu nakitamani, ujue katika cycle kuna mtu anacho, mweke kwenye mablanketi fulani. Sasa ubaya, mnaaminigi sisi wachungaji tuna neema ya kila kitu. Uongo? Sikiza, hatunaga neema ya kila kitu. Tuna sehemu tu. Mwenye neema ya kila kitu ni nani? Na Mungu hutoaga kwa yeyote ampendaye. Mimi utakuja nikuombee, lakini sina hiyo neema. Tafuta mtu mwenye hiyo neema. Ukijua nina neema fulani, ambatana na mimi. Sisemi kwamba kila ninapotembea na huko na mimi. Ndani yako unasema nitaambatana na huyu jamaa kwa sababu ana kitu ambacho nina kitaka. Tuendelee. Mstari wa 6. Mwanzo 13:6. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa. Tumefika wote? Mwanzo 13:6. Yule yule aliyekuwa masikini, yule yule aliyekuwa hana kitu, Yule yule aliyekimbia nchi yake. Leo hii nasema hivi, huyu jamaa akawa tajiri. Alafu Biblia haimusemi Abraham, anasema na wale. Inawataja wote wawili, si ndio? Mstari wa 6. Au Biblia inasemaje? Inasema na nchi ile haikuwatosha, na eneo lile halikuwatosha, na Dodoma haitatutosha, na Tanzania haitatutosha, na Singida haitatutosha. Hizo tenda zitakuwa nyingi. Hiyo biashara itakuwa kubwa mpaka utakapoingia watu wanasema huyu jamaa anachukua kila kitu. Hiyo ofisi yako nakwambia haitakutosha. Kuna vyeo ambavyo utachukua mpaka wanasema tumweke wapi huyu jamaa, kwa sababu umekuwa exalted to the maximum. Na sio dhambi. Biblia inasema hivi, nchi waliokuwepo, nchi waliokaa, eneo walilolikaa, walikuwa na mifugo mpaka eneo likawa linalalamika, hatuwezi kukaa nao pamoja. Watu waliotoka Uru wa Kaldayo wakiwa wawili wanatembea. Watu waliotoka Harani wakiwa hawana mali hiyo kubwa. Watu waliokimbia Kanaani wakaenda Misri kwa sababu ya njaa, leo hii wana vitu ambavyo nchi haiwatoshi. Nchi haiwatoshi. Sikiliza, gari lako moja bado ardhi ya Dodoma haijasema itutoshi. Utakuwa na magari kwenye parking gereji yako, unasema tu leo nitoke na gari gani? Na hayo gari sio kwamba yako empty, yana mafuta full tank. Sio magari kama ya wamama. Magari ya wamama hayanaga mafuta. Hivi wamama kwa nini? Kwa nini magari yenu kila siku yanawakataa? Wababa tupo. Yaani ukienda kwenye gari la mama ukitaka kuliwasha, swala kwanza lina mafuta. Wamama Mungu anawaona. Mnachotufanyia sio sawa. Sikiza. Hautakuwa na shamba moja. Nataka nikwambie, uwe una mashamba mengi Dodoma. Kila wilaya ninakuombea uwe na eneo, uwe na shamba. Huu mji tuuteke. Sio tu kwa maombi, tunateka mpaka mji useme hivi, jamani tumezidiwa na watoto wa reality. I prophesy to you. I prophesy to you. Dodoma isikutoshe. Dodoma isikutoshe. Wilaya zake zisikutoshe. Ukawe na mashamba Kongwa, ukawe na mashamba Chamwino, ukawe na mashamba Chemba, ukawe na mashamba Bai, ukawe na mifugo kila eneo. Hii ardhi ikalie kwa sababu tumeiteka yote. Watu wawili, Abraham na Lutu, wameingia sehemu mpaka ardhi haiwatoshi. Watu wangapi? Wawili. Wana makundi ya ng'ombe na wana makundi ya wanyama, wana wafanyakazi ambao wao wenyewe wanashindwa kukaa nao. Sikiza, kuwa na dada mmoja wa kazi haimaanishi umesogea. Unatakiwa nyumbani una dada wa kazi 6, shambani una vijana 30. Kuna muda unatembelea shamba lako unamuuliza, na wewe unafanya kazi katika hili shamba? Anakuambia, na baba, mimi ni mfanyakazi wako. Anasema, mbona sikujui? Una wafanyakazi mpaka uwakumbuki. Huyo ndo tunamuita Abraham. Tunaposema tunamwabudu Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, tusimwabudu tu Mungu, tuabudu na vitu walivyokuwa navyo, tuseme na Mungu kama uliwabariki hivi na mimi nataka unibariki. Haya maswala tunamsema, mnamjua Abraham? Unamjua Abraham? Mtu ambaye nchi haimtoshi. Alafu huyo Mungu wake ndio tunasemaga Mungu wa Abraham. Kuna sehemu tuna miss. Tunamtakaga Mungu sio wa Abraham. Tunamtakaga Mungu mwingine. Mungu wa Abraham, huyu aliyewabariki kiasi hiki, aliachilia neema yake juu yake. I prophesy to you. Hiyo grace iende na wewe. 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 Chochote utakachokifanya Mungu akakimultiply.
Mungu akakiongeze, ukawe na ongezeko ambalo nchi haitakutosha, ukawe na ongezeko ambalo Dodoma haitakutosha, ukawe na ongezeko ambayo nyumbani kwenu hapata tosha, ukawe na ongezeko ambalo watu watakutafuta, ukawe na ongezeko ambalo hakutatosheka. I refuse to be poor. I refuse. Angekuwa Mungu wa maskini, ningesema ndio Mungu wangu. Lakini huyu Mungu anayesema na nchi haikuwatosha. Hey, hey. Kwa sababu ya mali zao. Na nchi haikuwatosha sio kwa sababu ya maombi. Na nchi haikuwatosha sio kwa sababu wanafunga. Tukishafunga tunatakiwa kuwa na mali. Hey, sikiza, tukitaka Mungu wetu aheshimike hapa Dodoma, tunatakiwa tuwe tumepaki mabenzi, marange, Land Rover. Ukipungua sana Toyota, ma VW. Nachokisema, Mungu anaonekana na kuthaminika kwa matendo. Watu wanataka kuona kwa macho. Sikiza, kuna urahisi leo hii tajiri mkubwa akimhubiri Yesu watu wakamsikiliza kuliko wewe maskini mwenye nguvu za Mungu kamhubiri Yesu. Wapendwa, hakunaga kitu la ukiwa mlokole alafu tajiri. Na hakunaga kitu kinakera ukiwa mlokole alafu maskini. Unaingia kwenye gari la mtu, umeomba lift, anakuwekea muziki anaotaka, anaongea maneno anayotaka. Umepanga kwenye nyumba ya mama, nilikuwa kuna nyumba ambayo tulipangaga Mbezi kipindi hiko tunajihasu. Saa 11:30 taarabu imewashwa kwenye ile nyumba. Mdogo wangu yule pale, ndugu yangu anaelewa. Ile nyumba yule mama anapiga taarabu kuanzia saa 11:30. Unapotaka kuamka tu kuomba. Yaani ukiamka tu kufanya ile nyumba ilikuwa ina mapepo mpaka kuna t-shirt zetu fulani zilikuwa zimeandikwa this is my year. Alikuwa akivaa yule ndugu yangu akipita kwenye hiyo nyumba, kwenye iko chumba cha yule mama, mapepo yanalipuka. T-shirt tu. Na sio kwamba Doto alikuwa na upako sana. Yule pale ananisikia. Lakini akivaga ile t-shirt imeandikwa this is my year, ilikuwepo ni prophetic message kwamba huu ni mwaka wangu kiroho. Alikuwa akivaa, akipita kwenye ile nyumba, mapepo yanafanya na hatukuwa tuombi. Kama unafanya kazi humu ndani na umekuwa ukimwomba Mungu upate gari, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwaka huu ni mwaka wa mwisho wa wewe kutembea kwa miguu. Utakuja na gari lako utalipaki pale, kwa sababu neema ambayo tunatembea nayo inashuka juu yako. Neema ambayo Mungu ameiachia inashuka juu yako. Neema ambayo Mungu ameachia katika hii kanisa ishuke juu yako. Yeyote aliyekuwa anaomba kuwa na gari, ninakuombea sio gari moja. Utanunua la kwanza, utanunua la pili, utanunua la tatu, utanunua la nne. Mama atakuwa na gari lake, baba atakuwa na gari lake, watoto watakuwa na magari yao. It is possible. Tunamwamini Mungu aliyewaongeza kwa mali mpaka ardhi haikuwatosha. Ninazungumzia Mungu atakayetuongeza. Sisomi kwa na nchi ile haikuwatosha. Na mimi natamka, na Dodoma hii haitakutosha, na kiwanja hiko hakitakutosha, na mali hiyo itaongezeka. Mali yako itakuwa nyingi. Mali yako itakuwa nyingi. Ha! Kama imetokea hapa, tunasoma hapa kwa Abraham. Huyu Mungu tunasema Mungu wa Abraham huyu, ikatokea na kwako. Ikatokea na kwako. Huyu Mungu tunayemsoma itokee na kwako. Hey. Me and my friends, we have started to conquer this nation. Nakwambia tutaiconquer. You prophesy. Kuna mtu mmoja alikuja ananiambia, baba, vile vitu vimeanza kutiki nini? Kuna maombi tulifanyaga ya mfinyanzi, mnakumbuka? Anasema baba, niliwekaga ramani. Na kipindi hiko sio kwamba milango imefunguka, hapana. Alikuwa anaongea neno la kinabii. Nitaikanyaga Tanzania. Nitaishika hii dunia. Biashara yangu itakuwa. Biashara yangu itakuwa kubwa. Sikiliza, aliliamini neno la Mungu na aliamini neema ambayo iko katika kanisa.
Kiza, ukishajua kuna neema fulani, anza kutamka. Anza kutamka. Anza kutamka. Ni swala la muda. Uje kuna muda tutafika, tutakuwa hatupigani simu za kawaida. Kwa sababu nchi utakayokuwepo mtandao wa nchi yetu hautakuwa unapatikana. Tutakuwa tunapigana WhatsApp call ama email. Muda wa masaa tutakuwa tunabadilishana. Unaambia baba unitafute saa 6 mchana kwa sababu kwetu ndio saa 9 usiku. Tutakuwa hatupigani Voda kwa Voda. Tutakuwa hatupigani Tigo kwa Tigo. Ni kwa sababu Dodoma itakuwa imekutapika kwa sababu ya mali. Nchi utaenda. Someone will be in Australia. Someone will be in China. Someone will be in Turkish. Someone will be in Emirates. Someone will be there, interior there. New Zealand. Someone will be in West Africa. Tutakuwa inawezekana kanisani tukabaki watu 10, lakini tuna watu 10,000 wanaangalia ibada online ambao ni washirika wa Reality Dodoma. Kwa sababu Dodoma haikututosha. Watu wame expand. Huyu Mungu namtaka. Leo naweka agano na huyu Mungu. Mungu, sitaabudu mizimu ya kwetu. Sitaabudu Mungu wa Tanzania. Nitamwabudu Mungu wa Abraham. Mungu anayewabariki watu rohoni na mwilini. Mpenzi, na ukafanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwa. Sikiliza, sio tu ya rohoni. Hey, hey. Kuna watu wanapoongea Mungu ananiambia huu ndio mwaka wao kuvaa, ni mwisho kuvaa mitumba. Kuna watu hizo nguo hautazirudia tena. Utakuwa na nguo za kuvaa Jumapili mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka bila kurudia. Na ninavyoongea hivi huna nguo hata ya kuvaa kesho. Inabidi leo ukitoka hapo kaifue uivae. Nataka nikwambie kwa sababu uko kwenye hii neema. Kama ambavyo nimevaa suti, na utakuwa unazivaa suti kila Jumapili. Ukiwa unapenda kuvaa gold, mtafute mama aliyevaa gold humu ndani. Alafu chukua sadaka yako. Sema I tap. Mwakani unavovaa gold na mimi nikavae gold kama wewe. I'm telling you, neema itakayokuwa juu yake itahamia juu yako. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Uimbaji sasa. Inaisha roho yangu, ninakusifu kuru na kuinua. Can we sing again? Tena, neema ya Mungu. Unapoongea hiyo neema ishuke kwako. Ehe. Inafanya nini? Inafanya nini? Ikawishe vyote vilivyokufa kwako. Ikawishe vyote vilivyokufa kwako. Ikawishe vyote unavyovitafuta. Ikawishe vyote. Ikawishe vyote. Ehe. Na
Kuinulia mikono.
siku zote Mungu akikusogeza sehemu, usione ni akili zako. Jua ni neema. Kwa sababu kuna wengine wanafanya kama wewe na hawasogei. Na Mungu akikupa mtu ambaye ana neema fulani na ukajua huyo mtu anayo neema, ukikaa chini yake muheshimu huyo mtu. Adui hawezi kuchukua neema iliyopo juu ya mtu ama ulioamua kuambatana naye. Adui hawezi kuchukua. Kuna kitu adui anasababisha ile neema isifanye kazi juu yako kama hauna. Na kitu kimojawapo, andika, adui huachiliaga kiburi, Adui huachiaga tabia. Adui hutafuta namna ya kukutenga na neema. Kwa hiyo siku zote ukivipata vitu ambavyo haukuaga navyo mwanzo, usimlinde mtu, linda neema ambayo ilikuwa juu ya huyo mtu. Kwa hiyo hakikisha hautoki kwake kwa maugomvi, hautoki kwake kwa maneno. Ukitoka naye toka kikanuni, aliachilie neno liende pamoja na wewe. Kwa sababu adui anajua sio nguvu inasababishaga mtu afike sehemu, ila ni neema inamsababishaga mtu afike sehemu. Na adui hushindana sio na neema. Adui hushindana na wewe uliyebeba neema. Adui hawezi kushindana na neema ya Mungu. Adui hawezi kuchukua neema ya Mungu. Ndio maana anasemaga hata baraka za Mungu, adui hawezi kuchukua baraka za Mungu. Adui analetaga namna utofautishi, yani uwe mbali na Mungu ambaye anatoa baraka. Na kitu pekee anaachiliaga uovu ndani yako. Mstari wa 10 na mstari wa 7, Mwanzo 13:17 anasema hivi, angalia. Kukawapo ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu, na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Kukawapo ugomvi. Sikiza, walipokuwa hawana mali, ugomvi haukutokea. Walipokuwa ni maskini, ugomvi haukutokea. Walipokuwa wanalala njaa, mafarakano hayakutokea. Walipopata mali mpaka nchi haiwatoshi, ugomvi ukaanza kuibuka. Ukianza kuona unaondoka sehemu kwa sababu umenyimwa cheo, unaachanaga na kampani yako ya Mwanza kwa sababu wewe ni tajiri kuliko wao, be careful, adui anakutenga na neema yako. Ukianza kumwona huyo mama ni mbaya baada ya kuwa tajiri, kuna binti umemwona, be careful, unatafutishwa kutengwa na neema yako. Ukianza kumwona babu ni kikongwe, hafanani na watu unaowataka, na mmeshakaa miaka na miaka mmevuna pamoja, be careful, adui anatafuta namna ya kukutenga na neema. Ukianza kuona ni sehemu uliokaa na Mungu akakusogeza akakuongeza, hey, be careful. Narudia tena, adui hawezi kuchukua neema ambayo iko kwako ama iliyopo kwa mtu, ila adui atasababisha akutenge na neema ambayo iko juu ya mtu ama iko kwako. So kuwa makini kadiri Mungu anavyokuongeza. Biblia inasema hivi, kukawa na maugomvi wale wale, mstari wa 6 tu, nchi haikuwatosha. Mstari wa 7 wanaanza ugomvi. Hawakugombana wakiwa Harani, hawakugombana wakiwa Misri, hawakugombana walipoingia Kanaani, walianza kugombana walipopata. Na hii ni principle adui anaitumia. Wakati unatafuta kazi, hujapata kazi, hauachagi kuja kanisani, haunaga excuse. Pata kazi, pata biashara, Mungu amekufungulia. Adui anakutenga na madhabahu. Be careful, kisiwepo chochote kitakachokutenga na neema ambayo ipo kwako. Sio uchi, sio njaa, sio watoto, sio bosi, sio. Hakikisha unailinda neema kuliko matokeo ya vitu vilivyoletwa na neema. Sio kama naeleweka. Tunalinda kazi wakati hiyo kazi ulipata kwa sababu uliomba, neema ikaja juu yako ukapata kazi. So we are so busy na matokeo ya neema, lakini hatulindi neema. Na adui akishakutenga na neema, vile ulivyovipata baada ya muda tu vinapotea vyote. Kwa sababu gani? Hutembei tena na neema. Umetembea na matokeo ya, haujatembea na chanzo. Kukatokea ugomvi. Na ugomvi ukuanzaga kati ya Lutu na Abraham, wafanyakazi.
Kwa wafanyakazi. Sikiza. Adui akitaka kulipiga kanisa, hawagombanagi wachungaji kwa wachungaji. Hawa masan na daughter wa kanisa. Na kanisa, anamsema baba yangu huyo. Mwangalie baba yako ndo maana hajui kuvaa. Mwangalie baba yako ndo maana hajui kuongea. Baba kwa baba wamekaa kimya. Wachunga wakianza kuongea, kuna muda ugomvi unafikaga kwa wazee. Biblia inasema walipogombana wachungaji, ikafika mezani Abraham na Lutu hawawezi kukaa pamoja tena. Sasa asoma mstari wa 10. Biblia inasema hivi, hapo mstari wa 10. Je, Abraham akamwambia Lutu atengane, mstari wa 9 kwa sababu mstari wa 10 nakuja. Wa 9 tuanze. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami. Hey. Na kusi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde. Sikiliza, mstari wa 9, Abraham analeta wazo. Kwa nini usijitenge na mimi? Unajua ile neno lina maana gani? Kwenye ulimwengu wa roho? Jitenge na neema iliyokupa utajiri. Yaani alikuwa anamtamkia Lutu a curse. Kwa maneno machache tu, Lutu, jitenge na mimi. Abraham means kuna level Abraham aliudhiwa na wafanyakazi wa Lutu na maneno ya Lutu. Kuna kiburi kiliingia kwa Lutu. Kuna majivuno yaliingia kwa Lutu. Kuna kujiona. Inawezekana by the way Lutu alikuwa na wanyama wengi kuliko Abraham. Lutu akazani ni yeye. Abraham akamwambia sio shida, jitenge na mimi. Sikiza, mtu mwenye neema akikutamkia neno la kukufukuza usikubali. Unamkumbuka Elia alipokuwa anamwambia Elisha, kaa hapa, si ndio? Sehemu ngapi walipita? Zaidi ya 7. Anaenda Elisha, Elia anamwambia Elisha, kaa hapa. Elisha anasema sikai, nitakwenda pamoja na wewe. Ukishajua mtu ana grace akikwambia toka, usitoke. Ni bora ukae na kumwomba msamaha, ambatana na ile neema. Abraham anamtenga Lutu sio kwa kumwambia tafuta eneo, anamtenga Lutu na grace. Yaani Abraham anasema hivi, Lutu, I know ulivyokuwa navyo sio vya kwako, ulivyokuwa navyo ni kwa sababu ya neema yangu ulikuwa unatembea nayo. Sasa I want to show you, stay away from me, you will see what will happen. Na ndio maana watu wenye uhakika ukimchukulia kila kitu anakuambia tu nipe muda, ni swala la muda, ulivyokuwa navyo vitapotea, alafu mimi nitavipata vingine. Kwa sababu anajua sio kwa nguvu, ni neema ambayo iko juu yangu. Abraham anamwambia Lutu, jitenge. Tuendelee. Akasema hivi, ujitenge nami na kusi. Alafu angalia maneno, ni very polite. I'm telling you, inawezekana hauna makengeza kama huyo mzee. Inawezekana hauko vizuri kama huyo jamaa, huyo baba, lakini nataka nikwambie huyo ana neema huyo, usiondoke. Huyo baba akikwambia tu divorce usikubali. Mwanangu hautoboi. Hausogei. Wewe mwenyewe unajijua ulivyotoka kwenu ulikuwa unafunza mguuni, si ndio? Jamaa alikuvumilia na hizo funza, si ndio? Mpaka mmesogea sehemu. Alafu huyo jamaa huyo huyo anakwambia divorce, umwambie hapa tu, hamna kudivorce hapa. Anakutenga na neema ambayo anatembea nayo. Mstari wa 11. Mstari wa 10. Lutu akainua macho yake. Neno macho yake pigia mstari. Alafu baadaye nitakwambia kitu. Akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hapajaribu Sodoma na Gomora, ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Sikiza. Abraham, fanye Biblia tamu. Abraham alipomwambia tutengane, ghafla macho ya Lutu yakafunguka. Nyinyi ambao mnasemaga mnaonaona ninyi, be careful. Abraham aliposema neema yangu haitembei na wewe, ghafla macho yake ya rohoni Lutu yakafunguka. Sio kujiuliza kwa nini hayakufunguka wakati wote akiwa na nani? Na Abraham.
Kwa nini siku Abrahamu alimwambia tutengane, macho ya Lutu yakaona bonde la Jordan? Aliliona bonde kabla hajafika bondeni. Means kuna vision ililetwa kwake. Macho yake yakafunguka ghafla. Sio kila vision unayoiona ni vision ya Mungu. Sio kila prophetic word unayoisikia ni prophetic kutoka kwa Mungu. Kuna prophecy pia ya Baali. Mbele utanielewa. Alafu Biblia inasema hivi, huyu jamaa Lutu akalichukua bonde lote la Jordan. Anajua kabisa hili bonde lina mbolea nzuri, hata angemwambia kaka yake, ndugu yangu tumestruggle pamoja, chukua basi nawe sehemu, lisha mifugo yako. Biblia inasema Lutu akalichukua bonde lote. Mtu ambaye hana neema anakuwaga na selfish. Ni selfish huyo mtu. Tabia moja hapo ukijua kwamba hutembei na neema ambayo ipo, unakuwaga ni selfish. Mtu mwenye neema hawagi selfish, anajua tu leo nikikupa kesho nitapata tena. Wewe ambaye huna uhakika ndio ambaye unawekaga akiba, hutaki wengine wapate, lakini wewe una kila kitu, sababu unajua baada ya muda nitakuwa sina kitu. Mtu mwenye neema anakupa leo na kesho anapata tena, anakupa. Sikiza, kinachotuvutia, kinachotuletea kwetu sio nguvu zetu jamani, ni neema. Na ndio maana watu wanatoaga sadaka hawaishiagi kutoa sadaka. Ushawahi kuona hilo? Ila wewe usitoa sadaka upatage hata wa kutoa. Sijui nimtaje mmoja hapa nimuulize kama ni kweli au sio kweli. Na ndio maana matajiri kuwasaidiaga maskini hawaishagi, ila maskini hajawahi kumsaidia tajiri. Mwenye neema hanaga uchoyo. Asiyekuwa na neema sasa. Sasa kesho isipokuja, sio swala lako, ni swala la neema kukutengenezea mazingira kije. Lutu alipojitenga, Biblia inasema hapa, basi Lutu akalichagua bonde lote la Jordan. Wewe mtu aliyekutoa baba yako amekufa, mama yako hajawahi kutamkwa kwenye Biblia, hujawahi kuishi na wazazi wako, baba yako amekulea, amekupa mali. Leo hii unaona sehemu yenye kufaa kwa mavuno, humwaliki baba yako, unakaa peke yako. Ukianza kuona kwamba una tabia ya uchoyo, halo wachoyo, ukianza kuona una tabia za uchoyo, una tabia za umimi, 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 huna neema. Watu tunaotembea na neema, unatoa tu, unatoa tu. Nikikupa haimaanishi umechukua vya kwangu. Nitapata tu kesho, nitapata tu kesho, sitaacha kukupa. Nitawafundisheni kutoa mapepo, sio kwa sababu mtakuwa watumishi wakubwa kuliko mimi. I know the grace that yes I have. Nikikufundisha wewe mwalimu mzuri, haimaanishi kwamba hata ukinizidi kwangu unafurahi kwa sababu hujaondoa chochote. Sikiza, mshumaa hauishagi kwa sababu umewasha kwenye mshumaa mwingine. Halo, ukichukua mshumaa ukawasha hapa na mwingine hapa, ukienda kuomba moto kwa mshumaa, ule mshumaa huwezi kusema sikupi mshumaa kwa sababu umenichukulia mimi nitaisha, wewe hautaisha. Wa kwake unaweza ukaisha mapema kuliko mimi. Ukiambatana na mtu ambaye Mungu amempa neema, ukifanikiwa usimsahau. Ili ile neema ya kwake izidi kufanya kazi, hakikisha unalinda mahusiano. Usimkimbie mtu kwa sababu wewe umesogea. Sikiza, hiyo ni triki ya adui kukutenga na neema. Kitu cha kwanza ametamkiwa neno. Kitu cha pili anawekwa mbali na Abraham. Biblia inasema hivi mstari wa 11, wakatengana wao kwa wao. Mstari wa 11, mstari wa 14, hapo hapo tusome. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na kusini na wa mashariki na wa magharibi. Sikiza, Bwana akamwambia Abraham, inua nini? Macho yako. Lakini kule tunamwona Lutu naye aliinua nini? Macho. Ila hapa tunamwona Bwana akimwambia Abraham inua macho. Lakini kwenye mstari wa 10, Lutu akainua macho yake. Swala la kujiuliza, Lutu aliambiwa na nani atazame? Kumbe wote tunaweza tukaona, ila chanzo cha kuona kwetu kitakuwa tofauti. Wote tunaweza tukaona biashara, lakini chanzo cha kuona biashara tukaona tofauti. Wote tunaweza tukaona huduma, lakini chanzo cha kuona huduma kawa tofauti. Mmoja ameinua macho yake, mmoja Bwana akamwambia nini? Inua macho yako. Yes, mmoja ana maelekezo, mwingine hana maelekezo. Ni kweli wote tunaweza tukaona, lakini chanzo cha kuona kwetu kuna tofauti. Na ngoja nikwambie, matokeo yatatuonyesha ulichokiona ni Mungu alikufungulia ama mizimu ya kwenu ilifungua. Hivi unajua mizimu ya kwenu inaweza kukufungua macho? Unajua kwamba mashetani nayo yanaweza kukufungua macho ukawa unatoa unabii? Na ni kweli, kwa sababu bonde kweli la Yordani lilikuwa lina nini? Lina mboga mboga. Lilikuwa linafaa, sio kwamba alifai. Kwa hiyo Lutu alipoenda kwa Abraham akamwambia, Mungu amenionyesha sehemu sahihi. Na walipoenda kweli waliiona. Waliiona Jordan, waliona bonde lenye kufaa. Lakini kuna kitu Lutu hakukiona. Hakuliona kwamba kuna muda wa uharibifu unakuja. Kama ni bonde zuri, kwa nini Mungu asingemuonyesha Abraham? Kwa nini Mungu anamwambia geuka, usiangalie alipoangalia Lutu? Means alipoangalia Lutu hailikuwa bonde sahihi. Be careful ndoto unazoziota. Be careful njozi unazozipata. Be careful mawazo yanayokuja. Be careful sauti unayosikia. Ni sauti katika chanzo kipi? Lutu akaenda. Lutu akafanikiwa sana. Biblia inasema akaongeza hema yake mpaka Gomora. Kisome mstari. Akaongeza, akafanikiwa sana. Na wakati anafanikiwa, haumuoni Abrahamu akiongeza, Mungu akimwambia Abrahamu chochote. Lutu, Biblia haiandiki lini alienda kwa Abraham. Lini alimtembelea mtu aliyemsababisha awe na vitu. Lini alisubmit kwa Abraham. Sikiza, adui anaweza akakupa kila kitu, kiburi kikajaa ndani yako. Ninawaombeni jamani, msiwe na viburi. Ukipata mali usianze kuwa mwongeaji sana. Ukipata mali usiwe mtu wa kukosoa sana. Na kwa sisi watumishi, unaweza ukaa kwenye kanisa fulani afu Mungu ukaanza kutembea na nguvu za Mungu, ukaanza kumdharau huyo mchungaji kwenye hilo kanisa kwa sababu yeye haponyi kama wewe. Muda mwingine sio Mungu, adui anakufungulia mlango utoke kwenye neema. Sio kama naeleweka. Hivi si mnajua hata shetani anaponya? Si mnajua hilo? Halo? Kwani shetani hana miujiza? Sasa mbona mnaogopa? Kwani waganga waponye? Wanaponya. Hawatoi utajiri. Hawatabiri watu. Kamuulizeni Balaam, alikuwa mganga. And yet anaweza kutabiri, anaweza kuona. Kwa hiyo wanaweza kufanya kila kitu. Sikiza, kuwa makini. Adui anaweza kaona nguvu, kitu ambacho kiko ndani yako. Atakachokifanya, ana uwezo wa kukutenganisha na neema ya yule mtu. Na una uwezekano wewe ukaonekana una nguvu sana. Kuwa makini. Kuwa makini. Mwanangu, huo mtego. Ukitengwa na neema ni swala la muda, tutaanza kuona unapoporomoka. Na ubaya tunaondokaga na viburi na kejeli, hatuwezagi kurudi pale kwenye neema zetu. Leo ukishajua kwamba kuna sehemu umepigwa na kuna sehemu ulikuaga ulipokaa vitu vyako vilisogea, nenda kanyenyekee. Nenda kwa huyo mtu ambaye nisamehe, naomba tutengeneze. Naomba tutengeneze. Sababu gani? Umejua kuna neema alikuwa anatembea nayo ambayo ilikuwa inakufavor wewe. Lutu akajitenga na Abrahamu akaenda. Lutu akafanikiwa sana. Kitu cha kwanza, kukainuka vita. Na vita ilipoenda, Ilipiga nyumba ya Lutu ikachukua mali za Lutu zote, lakini hawakwenda kwa Abraham. Neema, kitu kingine andika, ina kawaida ya kumlinda mwenye neema. Neema haimlindi mtu anayetegemea ama anayekuwa favored na mtu mwenye neema. Kwa hiyo nikilindwa mimi, neema ina tabia ya kutengeneza wigo. Unakumbuka historia ya Ayubu? Shetani anamwambia Mungu, toa mkono wako uone nitakachokifanya. Means ukiwa na neema kuna wigo katika ulimwengu wa roho wa kulinda kile kitu ambacho kiko ndani yako. Kwa hiyo mimi kama wewe unalindwa, nikiambatana na wewe, unavyolindwa wewe ndivyo ninavyolindwa mimi. Sio kama naeleweka? Kwa sababu wewe una neema, Mungu anaachiaga ulinzi kuilinda ile neema yako. Kwa hiyo mimi nikiona una hiyo neema nikajiambatanisha na wewe, mimi siwezi kupigwa. Kwa sababu unavyolindwa wewe nalindwa na mimi, kwa sababu nimeamua kunyenyekea chini ya hiyo neema. Ila siku nikitoka mimi nitapigwa, kwa sababu ulinzi hauji kwa mimi niliambatana na mtu wa neema. Ulinzi unaendaga kwa mtu mwenye neema. Unajua kwa nini tunamlinda rais sana kuliko wewe unavyolindwa? Ushaujua? Akitekwa rais imetekwa nchi. Wakitaka kuiteka nchi hawaji kwako kukuteka. Kuna vitu wakiviteka wamekuteka na wewe automatic. Wakimteka rais, rais anaenda kutangaza nchi imefanya. Lakini wewe rais, kabla ya rais alikuwa mtu wa kawaida, ila huwezi kumsogelea rais, ulinzi wake, kwa sababu kile ni chombo cha nchi. Wanalinda grace ya urais ambayo iko kwake. The same mtu mwenye neema, kuna ulinzi unavyoona wa convoy za wanajeshi, makomando katika ulimwengu wa roho pia wapo kuilinda neema yako. Kwa hiyo sisi tuko salama ni kwa sababu rais yuko salama. Siku rais asipokuwa salama, hata wewe hauko salama. The same kwenye grace. Mtu mwenye neema akilindwa, na wewe uliyejiambatanisha nayo neema umelindwa. Na siku akipigwa yeye na wewe umepigwa. Kwa hiyo hawapambani na mwenye neema, wanapambana na wewe uliyekuwa unajiambatanisha na ambaye umetengwa. Lutu akaanza kupigwa. Alafu bado Abraham akaenda akamchukua. Alipomrudisha Lutu kwenye nchi yake, Lutu badala ashtuke arudi tena kwa Abraham, Lutu akaendelea kukaa kwenye nchi ile ile. Ile nchi ambayo inaitwa Sodoma na Gomora iliyofanya maasi. Mwishowe Mungu kilio kikazidi katika ile nchi. Lutu alikuwa tajiri, ilichomwa kila kitu katika ile nchi. Akatoka Lutu na watoto wake wawili, mali zote alizozipata zikateketea. Niwaambia hivi, ukijitoa kwa mtu mwenye neema tutaona tu matokeo. Abraham akazidi kuwa tajiri, Lutu akarudi kuwa maskini wa mwisho. Mtu alikuwa na mifugo mpaka nchi inatetemeka. Leo hii ametoka yeye na watoto wake wangapi? Wawili. Ni kwa sababu alijitenga na neema. Sikiza, ndio maana nasema sio swala la kuwa navyo. Kama ulikuwa unatembea kwenye neema ya mtu, I give you time 3, 4 to 10 years to 15 years, unarudi kule chini, kwa sababu haikuwa nguvu yako, kulikuwa kuna neema ya mtu na kusababisha usogee. Lutu, aishi hapo. Biblia inasema hivi, hakuweza hata kukaa katika nchi ya Soari. Lutu akaenda kukaa kwenye pango. Si inaeleweka? Mtu ambaye alikuwa tajiri Tanzania, leo hii hana hata kitanda. Leo hii hana hata shuka. Leo hii hana hata nyumba. Analala wapi? Chini kwenye pango. Ni kwa sababu alitempa na neema. Alishindwa kujua sababu ya yeye kuwa tajiri sio akili zake wala nguvu zake. Kulikuwa kuna neema ya mtu anatembea nayo. Alafu mwenye neema Abraham humuoni akiwa maskini. Na ndio maana hatusemagi Mungu wa Lutu. Ningekataa. Mungu anayekupa afu unapoteza. Abraham hajawahi kupoteza, kizazi chake hakijawahi kupoteza. Utajiri wa Abraham ulikuwa mkubwa, mtoto wake alikuwa mkubwa mpaka nchi ikawa inamuogopa Isaka.
Si mnakumbuka tajiri wa mtoto wake? Akaja akamzaa Yakobo, utajiri wa Yakobo ulitishia. Afu akaja kuzaliwa mataifa 12 ya Israeli waliokuwa matajiri mpaka kesho kutwa, uzao wa baraka. Leo ukiona kuna vitu haviendi, lakini kuna sehemu ulikaga vitu vikaenda, rudi. Na nataka nikwambie, hiyo neema hauna ndugu yangu, hata ufunge haupewi. Nenda kanyenyekee. Na adui akikutoa kwenye mtu neema, swala sio kukunyang'anya vile vitu, kuna kitu anakitarget. Kuna uharibifu adui anataka kufanya kwako. Kwanza anakuletea frustration. Biblia inasema Lutu alipokuwa maskini, Lutu akaanza kuwa mlevi. Frustration. Tajiri leo hii anakunywa mataputapu. Inabaki historia, huyu jamaa alikuwa tajiri sana, au huyu jamaa alikuwa na nyumba ameuza zote. Sikiliza, neema haipo kwako. Na adui hayupo juu ya mali zako, adui yupo kwenye uharibifu wa maisha yako. Baba alipokuwa mlevi, watoto wakaanza kulala na nani? Na baba yao. Wakazaliwa watoto wawili, mmoja anaitwa Moabu, mwingine anaitwa Amoni. Watoto wa uharibifu, kwa sababu mtoto wa kike alilala na baba yake. Na hapo ndipo adui alipokuwa anapataka. Walipotoka tu, Moabu akaendelea sana na Amoni wakaendelea sana, akawaacha, lakini ameshaleta uharibifu kwenye dunia. Ndicho alichokuwa anakitafuta. Unatokaje ukishajua sasa umekwama sehemu, ile neema haipo tena? Mnaweza mkanipa dakika chache nimalize au nimalize hapa? Dakika ngapi mnanipa? Ngapi? 9 eh? Okay, andika nini ufanye ili uweze kutoka sehemu ambapo upo. Andika, anza kudili na wewe mwenyewe. Kama unataka kutoka kwa mtu mwenye neema ama unataka kuanzisha vitu vyako, hakikisha, au unataka kusogea. Yes, unataka kusogea, anza kudili na tabia za kwako mwenyewe na uwe tayari kudili na hizo tabia. Anza kudili na wewe mwenyewe. Usikurupuke kutoka sehemu kama sio wakati wako wa kutoka. Usijaribu kuanza kufanya kitu kama Mungu hajakwambia anza. Usiwe na hiyo haraka. Sikiza, Yesu ameletwa duniani kwa ajili ya kuja kuokoa, si ndio? Lakini Yesu alianza kazi yake akiwa na miaka 30. Hakuanza akiwa na miaka 5. Hakuanza akiwa na miaka 6. Alianza akiwa na miaka 30. Kutoka mwaka 0 mpaka miaka 30 anaanza huduma. Yesu alikaa chini ya watu wenye neema wanne. Nataka nikuambie wa kwanza. Siku aliyozaliwa akiwa na siku 8 alikutana na Simeon hekaluni. Kulikuwa kuna grace ambayo Simeon anayo anatakiwa kuiachia kwa mtoto, si ndio? Nitafutie huo mstari. Na hapo hapo akakutana na mama mwingine anaitwa Hana. Mnajua eh? The same, wale watu walikuwa wanaachilia maneno ya mtoto akiwa mchanga ili neema waliokuwa wanatembea nayo iweze kumkava yule mtoto, ingawa ni mwana wa Mungu. Usianze kwa sababu wewe umekuwa assured tu kwamba anza, umeletwa duniani kwa tajiri. Sikiliza, usitoke kwenye hiyo kampuni, usiache kazi kama hakuna ishara ambazo Mungu amekwambia acha, kwa sababu otherwise utarudi kuwa maskini. Usianze iko kitu kama Mungu hajakupa assurance ya kuanza. Baada ya hapo bado akakuwa chini ya Mariam na Yusufu kwa miaka yote 30. Sikiliza, Yusufu sio nabii.
Yusufu haponyi watu. Yusufu haombei watu, lakini Mungu alimwamini Yusufu na Mariam wakae na Yesu ambaye ni Mungu na mtu asiyekuwa nabii na mtu asiyekuwa anafanya miujiza kwa miaka 30 kuliko Yesu alipotembea na Roho Mtakatifu. Sika naeleweka. Yaani Mungu amewaamini watu wasiokuwa na Roho Mtakatifu watembee na Mungu kuliko Roho Mtakatifu alipotembea na Yesu. Hawa watu sio watumishi, hawaombei. Hawa watu hawaombi, hawa watu hawaponyi, hawa watu hawatabiri, lakini Mungu amewatrust neema yao iweze kutembea na Yesu mpaka afikishe miaka 30. Ni kweli hawaponyi, lakini hawa watu wana uwezo kumficha Yesu asiuawe na Herode. Wana neema ya kuhakikisha wako tayari kuweka rehani maisha yao, lakini mtoto asife. Hawa watu ni kweli hawafanyi miujiza, lakini wana uwezo wa kumfundisha Yesu awe carpenter, ajitegemee maisha yake kwa miaka 30, lakini hawana upako wa kumpa. Sikiliza, neema yako sio tu kwa watumishi. Kuna watu Mungu anaweza akaandaa wakawa wanakulea wewe kwenye neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mungu anaweza akakukutanisha na watu ambao hawasemi Bwana Yesu asifiwe, lakini ndio watu ambao wanalinda kitu ambacho kiko ndani yako kisipotee. Mungu anaweza akainua watu wa mashariki huko, Mungu akawasemesha waje kusapoti vitu ambavyo viko kwenye maisha yako, sio kwa sababu nyingine yoyote. Wanakilinda kitu chako mpaka kwenye muda utakaofika kiweze kulipuka. Mungu anajua kabisa nikikuleta kwenye kanisa fulani la reality, iko kitu chako ndani yako kinakufa. Sikiza, wakati Yesu hajaanza kuhubiri, Yohana tayari anahubiri kwanza akiwa kijana mdogo. Kwa nini Mungu asimchukue akampeleka kwa Yohana? Alijua akikaa kwa Yohana kuna sehemu asogei. Ingawa Yohana ana roho ndani yake. Yaani Mungu anawatrust wazazi wasiokuwa na Roho Mtakatifu wanatembea naye kuliko Yohana mwenye Roho Mtakatifu. Sikiza, Mungu anaweza akaruhusu kukulia kwenye familia ya walevi na hao walevi ndio akasababisha ule kuja kuwa mtumishi. Usiwadharau wale watu. Neema waliokuwa wanatembea nayo ndio iliyosababisha leo wewe uweze kusogea. Ila unawaona hawafai, ila mtumishi uliyekutana naye kwa muda wa miaka 2 unamwona anafaa kuliko wazazi wako, kwa sababu walikuwa walevi. Sikiza, Yesu alipofika anataka kutoka mikononi mwa wazazi wake. Okay, mtu wa nne ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji. Yesu alipotoka kwa wazazi wake Galilaya, straight alienda kwa Yohana Mbatizaji akabatizwa. Lakini hakutoka kwanza kwa Yohana. Alikaa chini ya Yohana. Anajijua ana miujiza mikubwa kuliko Yohana, ana uwezo mkubwa kuliko Yohana, lakini hakutokaga. Wala hakuanza kazi wakati Yohana yupo. Mpaka kuna kitu, mpaka Yohana alipofungwa gerezani ndipo Yesu alianza kuhubiri. Si mnajua historia eh? Biblia inasema hivi, Matthew 4:1. Twende hapo. Hiyo nyingine mtasoma wenyewe. Biblia inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Unapotakiwa kuanza kufanyia kazi kitu ambacho kiko ndani yako, kitu cha kwanza roho itakuwa ndani yako, lakini kitu cha pili ni lazima upelekwe nyikani. Na kitu cha tatu lazima ujaribiwe. Na kujaribiwa sio wewe kuanguka. Kujaribiwa ni kuprove kitu ambacho kiko ndani yako kama kinaweza kikafanya kazi. Ujue wengi tunakimbia majaribu, hatutaki kuyakimbia majaribu. Tunatakiwa tushindane na majaribu. Unapolishinda jaribu una qualify katika ulimwengu wa roho kuweza kusogea. Means ukishindwa unatakiwa kurudi chini ya usimamizi. Yesu alipotoka kwa wazazi wake, alipotoka kwa Yohana, akaenda kujaribiwa kama ana uwezo wa kusimama mwenyewe kwenye neema ambayo anatembea nayo. Manake angeshindwa haya majaribu, alikuwa amedisqualify, alitakiwa kurudi tena kukaa chini ya wazazi wake ambao wana neema ya kukilinda kile kitu ambacho anacho.
Biblia inasema akapandishwa nyikani ili ajaribiwe, na alijaribiwa katika roho, alijaribiwa katika chakula, alijaribiwa katika uchumi. Kwa hiyo kwenye udhaifu wako, kwenye changamoto yako ndipo jaribu linapokuja. Unataka kusogea, dili na tabia zako. Yaani huo ulevi ambao kiu haikatiki, siku ukiweza kuishinda huo ulevi, kuna sehemu unaweza ukasogea. Yaani uzinzi ambao unao ni jaribu kwako. Uasherati ambao unao, hilo ni jaribu kwako. Ukiweza kushinda, ndo nyikani ulipopelekwa. Sikiza, na siku uliosema umeokoka umejazwa roho, ndio tamaa ya mwili inawaka kuliko kabla hujaokoka. Unajua watu wanaposemaga umepelekwa kujaribiwa, wanaposemaga nyikani wanaonaga kama jangwa, eh? Yesu akapelekwa jangwani hivi. Tunaonaga ni kama Yesu amepelekwa jangwani hivi, eh? Yesu alijaribiwa akiwa hapo hapo na vitu katika ulimwengu wa roho. Yaani wewe hautachukuliwa leo ukapelekwa Serengeti ukasema ndio Yesu ameenda fani. Sikiza, watakupeleka kwenye madangulo nyikani. Utapelekwa kwenye viwanda vya kutengeneza bia, ndo nyikani yako. Unakuwa mlevi alafu unaruhusiwa kupata kazi kwenye kiwanda cha bia. Yaani unasema kitu jamani, mimi nikikaa karibu na baa mimi jamani, alafu duka lako ndo linaangaliana na baa. Hey, Yesu nisaidie. Yesu, kweli unamhitaji Yesu akusaidie ili ulishinde hilo jaribu. Ukilishinda hilo jaribu, umequalify kitu kilichopo ndani yako kianze kufanya kazi. Hello? Ukionaga tu wale wadada wakipita hivi, yani mwili hauna, yani unasema Mungu usiponishikilia hapa mimi Mungu wewe ni juu lako. Kuna rafiki yangu mmoja kwa anasemaga, akisema Mungu sasa usiponishikilia mimi sijali. Huyu ni wewe mwenye na kuhitaji unishikilie mimi nikidondoka Mungu nadondoka, nadondoka hivyo Mungu nadondoka hivyo nadondoka. Ujue hautaweza kusogea. Na ukianza kuona unashindwaga kuendaga sehemu kwa sababu unaogopa hayo majaribu, ujue bado uko kwenye darasa. Haujaweza, sikiza, wanafunzi wa Yohana kwa sababu gani hawakuwa kama Yesu? Na wao walikuwa wamekaa na Yohana muda mrefu, hawakwendaga nyikani kujaribiwa. Walikuwa wamekaa chini ya grace ya Yohana. Na kwa sababu hawakujaribiwa, Yesu alipojaribu kwenda kujaribiwa, Yesu alipofaulu kujaribiwa, Yesu alifanya miujiza mingi kuliko watu waliokaa miaka 30 kabla yake. Wakristo wengi hatutaki kwenda nyikani, tunataka kujifungia makanisani. Hatutaki kwenda kufanya kazi na Wagerasi. Hatutaki kwenda kufanya kazi na Wafilisti. Hatutaki kwenda kufanya kazi kwenye maeneo yao, tunaogopa tutajinajisi. Na kwa sababu hiyo hatusogei, tumebaki kujifungia Jordan, tunabatiza watu. Kwa sababu hiyo hatuaminiwi kwenye ulimwengu wa roho, neema zianze kufanya kazi ndani yetu kwa sababu tumekataa kujaribiwa. Sikiza, hakuna kusogea katika ulimwengu wa roho kama hujajiruhusu, roho yako haijaruhusu kujaribiwa. Na majaribu hayaji umekaa hivi kanisani. Kanisani hakunaga majaribu. Nyikani. Kuna nyika. Kuna nyika. Pale ile sitaki kuita jina, hiyo klabu hapo mbele. Saluni yako inaangaliana na ile klabu. Wateja wako wote madansa wa ile klabu. Sasa mimi sitaki kufanya kazi pale. Sikiza, umeikimbia nyika, unataka kukaa na Yohana. Utaendelea kukaa na Yohana, lakini miracles, signs, wonders hazitatokea kwako. Kwa sababu umekataa kufanya nini? Sikiza, Biblia inasema Yesu akachukuliwa, akatolewa kwenye mikono ya wasimamizi wake, akatolewa kwa wazazi wake, akatolewa kwa Yohana, akatolewa kwa kina Simon, akatolewa kwa kina Anna, akapelekwa nyikani. Sasa kila mtu ana nyika yake. Kwa hiyo sema, nikikaa na wakaka wa weupe jamani, mimi siwezi. Mungu ndo anakuletea weupe. Useme mimi sitaki tena. Ukisema sitaki, kuna sehemu kwenye ulimwengu wa roho usogei. Means bado unahitaji kukaa chini ya neema ya mtu mwingine ambaye amesha qualify ili uweze kusogea. Sio kama naeleweka? Kuna watu wao wameshapita hizo level, wana hiyo neema. Ukiona wewe umeshindwa kupata, unatakiwa kurudi kukaa chini yao ili uweze kusogea. Yaani kuna vitu viwili tu uweze kupata vitu vya kiroho au uweze kusogea.
Itafute neema yako ama ukae chini ya mtu mwenye neema ambaye yeye alishakubali kujaribiwa akashinda. Kwa hiyo ana mamlaka yote ya ile neema kuweza kutoa. Hivi unaweza ni kwa nini Yohana hakuweza kutembea na nguvu kama alizokuwa nayo Yesu? Yohana hamna sehemu alijaribiwa. Na kwa sababu hiyo kuna sehemu alishindwa ku unlock dimension katika ulimwengu wa roho. Yohana wapi amejaribiwa? Hakuna. Yesu mwana wa Mungu ni Mungu. Mungu anasema sikiliza, kuna principle katika ulimwengu wa roho. Ili uvipate unavyovitaka ni lazima uingie kwenye majaribu na upite, alafu na ushinde. Na ndio maana Yesu akamwambia hivi, msitoke kwenda kufungua huduma. Msitoke kwanza. Ninajua mkitaka kwenda sikiza, miaka yote mmekaa na mimi mlikuwa mnatumia neema yangu. Sasa ni wakati wenu na ninyi kitu kilichopo ndani yenu kianze kutoka. Lakini ninajua nisipoachieni Roho Mtakatifu awasaidie mnaanguka. Na ndio maana walipotoka, walianza majaribu. Kitu cha kwanza Petro anakamatwa, anaambiwa usimtaje Yesu, anapigwa viboko, anafungwa. Alipong'ang'ana, alipotolewa, kapanda dimension nyingine. Lakini asingefanya hivyo, asingefungwa, asingepigwa, akaendelea kujifungia, asingekuwa na uwezo akipita hivi kivuli kinaponya. Asingekuwa na uwezo akitamka vitu vinatokea. Sikiza, kuna dimension katika ulimwengu wa roho na matokeo yatokee mwilini hayatokei kwako, ni kwa sababu tu umekubali kukaa kanisani, haujakubali kwenda nyikani. Sikiza, ninavyoongea baada ya hiyo hapa utashangaa unapata kazi katika kiwanda cha bia. Nenda kafanye kazi. Mnanisikia? Naongea. Mnanisikia? Kuna sehemu watu mtaitwa kufanya kazi. Kikawaida wanasema haya mazingira mimi mlokole siwezi kwenda. Nenda mwanangu, hiyo ndo nyika yako. Mungu anataka kuprove nguvu niliyoiweka ndani yako inaweza kushindana na ibilisi unayemkuta nyikani. Sikiza, Yesu hakumkuta ibilisi kwenye maji ya Yohana pale Jordan, alimkuta ibilisi nyikani. Mungu anataka ukutane na ibilisi. Mungu anataka ukutane na Yohana wala malaika. Mungu anataka ukutane na ibilisi na ushindane naye. Kuna watu mtaitwa sehemu ambazo kikawaida hizo sehemu sio za kimungu. Wapendwa, usiache hiyo kazi. Na ukija njoo nikuombee. Nikwambie Mungu, ulinzi wa mwanangu uende naye. Asidondoke huko. Na ukidonga ambia mwanangu bado hujakuwa, njoo ukae chini yangu tena ujifunze. Mwanangu bado hujaweza kujisimamia, uweze kusogea. Unajua kuna nafasi ambazo Mungu alikuwa ametutengenezea tumezipoteza. Sio kwa sababu Mungu hajatengeneza. Ni kwa sababu Mungu akituangalia anaona bado sisi sio matured Christians. We are still babies. Kuna watu Mungu anatakiwa kukutanisha nao. Na sio kwamba watu hawajaja, walikuja wakaondoka, ni kwa sababu tu ulikuwa bado ni mtoto kiroho. Nyika yako ni tofauti na nyika yangu. Ninavyojaribiwa mimi sio unavyojaribiwa wewe. Kwa hiyo hatutaki kuyakimbia majaribu, tunatakiwa tuyashinde majaribu. Unaposhinda majaribu kuna sehemu unasogea. Ngoja nikwambie, endelea hapo mstari wa 4, Mathayo 4:4. Nikuonyeshe kitu, tunamalizia. No, 11, 4:11. Biblia inasema hivi, kisha Ibilisi akamwacha na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Yesu aliposhinda, malaika hawakuja alipokuwa anajaribiwa. Ngoja, yani ukienda kujaribiwa utakuwa wewe peke yako. Hakutakuwa na Mungu pale. Yani Mungu anataka yani Mungu amekaa pembeni, unatakiwa upambane wewe. Ndio maana rafiki yangu anasema mimi nimwambia Mungu usiponisaidia mimi naanguka, mimi naanguka, Mungu naanguka hivi. Sikiliza, Mungu anataka ushinde wewe. Biblia inasema hivi, kisha Ibilisi akamwacha. Ibilisi alipomwacha ndipo malaika wakaja. Kwa hiyo kipindi chote Yesu anajaribiwa, hakuna malaika wanamsaidia Yesu. Wamemwacha Yesu apambane mwenyewe. Nguvu ya Mungu inakujaga kwako unapokuwa umeshinda. Ndipo nguvu ya Mungu inasogea. Usiposhinda malaika waje. Maanake tunaposema malaika ni malaika ambao tukiwaambia wafanye kitu. Unajua kuna malaika wa vita, si unajua? Kuna malaika wa uponyaji, Kuna malaika wa kupeleka ujumbe. Hawa wote hawawezi kufanya kazi na wewe kama hujashinda majaribu. Manake kuna nguvu hatuwezi kuzipata kwa sababu tu hatujawa exposed. Hatujakubali kuwa exposed kwenye nguvu za giza, kwenye majaribu. Kwa sababu hiyo hatuna uwezo wa kutembea na aina ya nguvu za Mungu. Yesu, Biblia inasema kisha shetani Ibilisi akamwacha kumjaribu. Alipomwacha tu kuna nguvu Yesu akawa nazo. Kuna aina ya malaika wakaja kufanya kazi na Yesu. Swala kujiuliza, kwa nini hawakuja kufanya kazi na Yesu wakati anajaribiwa? Ni kwa sababu lazima ushinde majaribu. Yesu alikuwa na uwezo wa kusema niende nikajaribiwa au nisiende nikae wapi? Na Yohana. Angekaa na Yohana angekuwa ni mwanafunzi wa Yohana maisha yake yote, tusingekuwa na historia leo. Ila alipoamua kutoka, Yesu akawa ni Yesu. Baada ya hapo ndipo tunaanza kuona Yesu anaanza huduma. Akifanya hivi, mapepo yanamtii. Akitamka hiki, neema iliyopo ndani yake inaanza kufanya kazi. Hakutegemea tena neema ya wazazi wake. Hakutegemea neema ya Yohana aweze kusogea. Alikuwa na neema yake inaweza kufanya kazi. Ni kwa sababu amekuwa exposed. Ni kwa sababu ameamua kujaribiwa. Ni kwa sababu ameyashinda majaribu. Watu wengi hatuna nguvu ya kuleta matokeo, ni kwa sababu tumekataa kujaribiwa. Yaani usije kwangu, narudia tena, usije kwangu ukaniambia baba nimekataa kwenda kufanya pale ile kazi kwa sababu mimi nimeokoka. Alafu nakuuliza una kazi, sina kazi. Usije kwangu. Njoo niambie baba nimepata kazi sehemu fulani. Kiuhalisia sio kazi nzuri, sio sehemu nzuri. Ila naomba neema ya kunikava niweze kushinda na Mungu afungue mlango mwingine. Katika hiyo hiyo kazi ambayo unaona ni ya wanadamu, ya dunia, ndipo Mungu alipokusudia. Sikiza, watu wa duniani jamani wana connection. Sio kama mnajua. Hawa jamaa wana vitu sisi walokole hatuna. Sisi tuna nguvu za Mungu. Tunajua maandiko ya Biblia. Hatujui pesa zilipo. Halo? Mimi narudia. Wiki iliyopita nisafiri na watu fulani. Mngenikuta mazingira ambayo tulikuwa tunaongea biashara. Hayo mazingira nasema mngeniambia baba hajaokoka. Wale watu waliniuliza mara mbili, wewe ni mchungaji? Nikamwambia ndio, mimi ni mchungaji. Sema hatujawahi kuwa na mchungaji wa namna hii. Tukakaa naye hivi. Tunasikilizana. Anatusikiliza. Baadaye wameapa sema tunakuja Dodoma. Tunakuja kwenye kanisa lako. Hapo hapo kuna wengine wakaanza kusubscribe YouTube ya channel yetu. Wakasema ah yeah. Na kuna wengine wanakuja Serenity. Nimekaa na mustachi wangu, na kunywa maji yangu vizuri, na kula chakula changu. Hata unisikii nikisema shalom. Hata unisikii nikisema Bwana Yesu. Ila kwenye maongezi. Na unaacha watu wanakuja wanakula vyombo vyao, wanafanya mambo yao. Sababu najua kuna kitu napanda. Ningekaa tu na mimi nikawa exposed pale na mimi nikanywa bia, ujue kuna neema bado nahitaji kukaa chini ya mtu. Kwa sababu nimekuwa exposed nyikani na mimi nimefanya nini? Nimeanguka. Natakiwa kurudi tena chini ya neema ya mtu. Najua baba, nahitaji kukaa chini ya mtu. Nikikaa peke yangu nadondoka. Sikiza. Kama unajua kuna mazingira ukipelekwa unatenda dhambi, usitoke kwa mtu ambaye unatembea naye mwenye hiyo neema. Endelea kukaa chini ya hiyo neema. Ila ukitaka kujua umesogea, Mungu atakupeleka nyikani. Na akikupeleka nyikani, ukiona umefaulu kwenye hiyo nyika, mwanangu, ujue kuna neema tayari umeipata. Unaweza kutembea nayo bila tatizo lolote. Ukiona umedondoka, rudi kwa Mariam na Yusufu, wachonga vinyago, kaa chini yao. Kaa chini ya uangalizi wao. Baba, ninawaombea watoto wako. Ninawaombea watoto wako. Neema yako itoshe kwenye maisha yao. Neema yako ikatembee pamoja na watoto wako. Ninajua adui hataki wasogee. Adui anawawinda waendelee kuwa watoto wa kiroho. Adui hataki waweze kuwa watu wakubwa.
Na kuna muda adui anawatenga na neema. Anajua hawawezi kuomba, anajua hawawezi kufunga, anajua hawawezi kuzitafuta nguvu za Mungu. Anawatoa kwa watu waliokuwa sahihi, anawapeleka kwa watu ambao sio sahihi, ili waweze kuangamia, ili waweze kupotea. Baba, umenipa na ukasema hakuna hata mmoja atakayepotea kwa watoto ambao umenipa, ambao wako chini yangu. Baba, neema yangu ikawalinde. Kama ambavyo Ayubu watoto wake walilindwa na neema ambayo alikuwa anatembea nayo Ayubu. Kila walipomaliza alitoa sadaka akaomba, Mungu na mimi kwa sababu umenipa, asipotee hata mmoja. Wale ambao bado hawajaweza kusimama wao kama wao, hii neema ninayotembea nayo ikatembee na wao pia. Hii neema ninayotembea nayo wakatembee nayo pia. Kwa yeyote ambaye Mungu wakati wako umefika wa kusogea, ninaomba ukamtie nguvu, asikimbie nyika. Aende kwenye hiyo nyika, kwa sababu umemwandalia malaika wa kutembea naye, malaika watakaomchukua na kumsogeza sehemu ya ukuu. Lakini anaogopa kuingia, anaogopa kukaa kwenye hayo mazingira. Ni kwa sababu anaona imani yake ni changa. Mungu, watu ulioandaa wasogee wawe wakuu, watu ulioandaa wakamate titles kwenye hii nchi, watu ulioandaa wakamate huduma kwenye hili taifa, watu ulioandaa wakamate nafasi kwenye serikali. Ndo hao hao majaribu yanakuja, ndo hao hao rushwa zinakuja, ndo hao hao kashfa zinakuja. Wako ambao wanataka kuandika barua waache kazi, wako ambao wanataka kuresign, wako ambao wanataka kukimbia. Kwa neema hii ninakataa kuresign kwao, ninakataa wao kuacha kazi, kwa sababu Mungu umekusudia wasogee. Wakishinda wamesogea, wakishinda wamesogea, wakishinda hilo jaribu ni watu wengine, na yameruhusiwa kuja kwa sababu unaona nguvu wanaotembea nayo, umeona uwezo ambao uko ndani yao. Repaso Baba, Baba, neema yako itoshe kwao. Baba, Baba, wakaone simba na wasimkimbie simba, wakaone dubu na wasimkimbie dubu, kwa sababu ni principle, lazima waende nyikani. Daudi hakufuga wala hakuchunga kwao. Ulimpeleka nyikani akakutane na simba, ulimpeleka nyikani akutane na dubu. Alipo qualify ukamkutanisha na Goliath. Hakunaga ukuu bila majaribu, hakunaga ukuu bila nyika. Baba, ninawaachilia waende kwenye nyika, lakini neema yako ikawafunike, neema yako ikawafunike, neema yako ikawafunike, neema yako ikawafunike. Neema yako itoshe kwao, neema yako itoshe kwao, neema yako itoshe kwao, neema yako itoshe kwao. Ninawatenga, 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 ninawatenga na kila yule mwovu, ninawatenga na kila yule mwovu, ninawatenga na kila yule mwovu ambaye anawinda kuwatenganisha na sehemu sahihi ambayo wapo, sehemu sahihi ambayo wapo, adui naye anashindana nao. Ninawatenga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaomba utulivu kwenye mioyo yao, wakawe na utulivu, wakawe na utulivu. Kuna sababu ya kuwasogeza. Macho yao yakaone vile unavyoona wewe, sio nguvu za giza kuwaonyesha. Masikio yao yakawasikie vile ambavyo Mungu anataka wasikie, na sio nguvu ya giza. Baba, asante kwa sababu imekuwa. Asante kwa sababu wanasogea.
Asante kwa sababu watakuwa watu wakuu katika nchi. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.